Kwa tunazindua mradi ambao tunaoita kwa Kiingereza Creating Perspectives Business for Development, na maana yake hasa ni kwamba ni mradi wa kukuza uwezo wa makampuni ambayo yuko kwenye uzalishaji, yani kwenye manufacturing, yaweze kuwa wabunifu, yaweze kuwa na mbinu bora za uzalishaji na pia yaweze kuwa na ushindani wa katika kuuza bidhaa zao, kutengeneza bidhaa bora hapa Afrika Mashariki, lakini pia na nje ya Afrika na hata ikibidi iwe ya kimataifa. Kwa hiyo ni mradi ambao unafadhiliwa na serikali ya Ujerumani kwa kupitia wizara yao ya maendeleo, lakini pia kwa ushirikiano wa East Africa Community, East Africa Business Council pamoja na sisi TPSF, CTI na ni shirikisho la wenye viwanda Tanzania, TCCIA, ZNCCIA ndio ambao wanashiriki katika mradi huu. Na mradi malengo yake ni kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa SMEs. Kama mtakumbuka kwamba Tanzania ina viwanda kutokana na takwimu zilizopo sasa hivi, Tanzania ina viwanda 53,876. 53,876 ndio viwanda vilivyoko Tanzania, lakini kati ya hizo viwanda vikubwa ni 256 tu ambao ni sawa na asilimia 0.003. Unaona eh? Lakini pia kuna viwanda vya kati ambavyo viko 173, lakini tuna viwanda vidogo tunaviita small industries viko 6956, na vilivyobaki ambavyo ni 46,000 karibu 46,800 ndio vinaitwa micro enterprises. Yaani ni viwanda vidogo ambavyo vina employ watu 10 na kushuka chini. Kwa hiyo utaangalia kwamba mradi huu ni wa kujengea uwezo haya makampuni madogo madogo yaweze kuweza kuwa na ubunifu, yaweze kukua. Tunahitaji kuondoa hapa walipo kwenye micro enterprises kuwapeleka kwenye next level ya kuwa small industries ambazo zinaajiri watu zaidi ya 10. Lakini pia lengo ni waende mbali zaidi, waweze kuajiri watu zaidi, waweze kukua na Mungu akipenda ndani wale sasa 256 waongezeke wafike hata 500. Hata tu labda tuwe na viwanda vikubwa 1000. Labda ndio iwe lengo letu la kitaifa kwamba tunahitaji kukuza hao wadogo wafike wawe wakubwa. Kwa hiyo ni program kwa imeanza ambayo ni ya majaribio kwa miaka miwili ya kwanza ya mwaka 2018 mpaka 2020, na ita involve makampuni kwenye yaliyo kwenye uzalishaji tu. Kwa hiyo mambo mengine ya tourism hayapo, lakini uzalishaji tu ndo ambao watashiriki kwenye hii, na tunategemea kwamba kuattract makampuni ambayo yenye uwezo, tuseme revenue, wanatengeneza revenue kati ya dola 50,000 ambao ni sasa kama milioni 100 na kitu hivi mpaka dola milioni 5. Kwa hiyo kama wewe unazalisha unapata revenue yako kwa mwaka kati ya dola 50,000 mpaka dola milioni 5, wewe unaruhusiwa kuomba na kusaidiwa kupewa ujuzi, na ni bure. Hawa wajasiriamali watakapokuwa wanapewa ujuzi huu kwenye viwanda vyao ni bure, na ujuzi utakaopewa ni ujuzi maalum. Yaani unaita tailor made kwa kiwanda chako mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kuwa wewe unakuwa kwenye kiwanda cha kutengeneza vyakula vya kuku ukawekwa na mtu ambaye labda anatengeneza misumari. Hiyo itakuwa ni kwamba utapewa training. Kama wewe uko kwenye misumari unatengeneza misumari, utatengeneza training ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru serikali ya Ujerumani kwa kubuni huu mradi ambao utawasaidia sana wajasiriamali wetu. Lakini pia niwaambie wajasiriamali wa Tanzania, ninaomba mchangamkie fursa. Hakuna kitu kizuri mtu atakuja kukusaidia akupe ujuzi, akupe mbinu za uzalishaji, akufanye uwe una uwezo wa ushindani bila wewe kutoa chochote, bila kuingia, yani utoe hela yoyote. Watakuja kiwandani kwako watakufanyia yote hayo katika pati ya huu mradi. Kwa hiyo mimi niwachukue nafasi hii niwaambie wajasiriamali wajitokeze kwa wingi, na tutakuwa tuna hizi questionnaire ambayo mtaijaza mwanzoni itapatikana kwenye website ya EABC, East African Business Council, lakini pia TPSF, CTI, TCCIA na ZCCIA. Kwa hiyo utapitia kwenye hizo website, utajaza hiyo questionnaire, tutafanya evaluation alafu tutachukua. Lakini tunatoa msisitizo maalum kwamba wale wakina mama ambao wana viwanda, wanamiliki viwanda vidogo, Tunaomba wao wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kutakuwa na upendeleo kidogo wa kuweza kuhakikisha kwamba wakina mama nao wanapitia katika programu hii ya kukuza uwezo na ujuzi wa viwanda vyao. Kwa hiyo ni kwa hayo machache niseme tu kwamba sisi TPSF tutausapoti huu mradi, na serikali leo kupitia mwakilishi wake aliyekuwepo kwenye uzinduzi huu wamehakikisha kwamba serikali inaukubali na serikali itatoa sapoti ya aina yote itakayohitajika.
Jina langu ni Shabir Zaveri, ni makamo wa pili mwenyekiti wa CTI na kibinafsi nina biashara yangu ambayo ni Tanzania Brush Products Limited. Hii mradi ni muhimu sana kwa Tanzania, hasa kila wakati mimi huwa nasisitiza kwamba field training ni muhimu sana, maana mtu anapopata training kazini mwake inakuwa na very result oriented. Kwa hivyo watajua kasoro na changamoto za wafanyakazi wetu na wataweza kutatua na kuboresha kwa haraka sana. Ndio kwa ufupi mimi ninavyoelewa hii program, wakitekeleza vizuri italeta manufaa mengi sana. Asante.